Lakini nitakimbia naye tu, tusome kwa tu maandiko, at least itakuwa blessing kwetu, na tuombe. Sababu tuwezi kuomba bila msingi wa neno. Numbers 31, Numbers 31 verse, anzia tu verse 40. Nataka msomaji atusomee Numbers 31 verse 40. Numbers 31 verse 40. Numbers 31 verse 40. Tuanzie tu penyewe pale, alafu tuombe at least. Nimechukua muda mrefu kujieleza, kila haina shida, sababu pia hiyo ni baadhi ya kujua. Amen. Na unajua ukijua kitu unakuwa na confidence sana. 31 verse 40.
Kwa uwezo wa Mungu nitasoma. Biblia inasema hivi katika Hesabu 31 mstari wa 40, watu walikuwa 16,000 na katika hao sehemu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni watu 32. Basi Musa akampa kuhani Eleazari zaka hiyo iliyotolewa kwa Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru Musa.
Okay, asante. Watu na
Sema kwamba punda 61,000 na wasichana ambao hawakuwa wamelala na wanaume 32,000.
Endelea.
Nusu yake sehemu ambayo iligawiwa wanajeshi waliokwenda vitani ilikuwa kondoo 337,500.
Endelea.
Katika hao 675 waliotolewa kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Ng'ombe wa wanajeshi walikuwa 36,000 na katika hao 72 walitolewa zaka kwa Mwenyezi Mungu. Punda wao walikuwa 30,500 na katika hao 61 waliotolewa zaka kwa Mwenyezi Mungu. 40. Watu walikuwa 16,000 na katika hao sehemu ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni watu 32. Basi Musa akampa kuhani Eleazari zaka hiyo iliyotolewa kwa Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu alivyomwamuru Musa. Ila nusu waliopewa Waisraeli ambao Musa aliitenga na ile nusu waliopewa wanajeshi waliokwenda vitani ilikuwa kondoo 337,500, ng'ombe 36,000, punda 30,500 na watu 16,000. Kutoka nusu hiyo hii waliopewa Waisraeli, Musa alitoa mmoja kati ya kila mateka 50 na wanyama 50 kama alivyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Akawapa Walawi ambao walihudumu katika hema la Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni 40.
47.
Endelea.
48. Kisha maofisa wa majeshi, makapteni na makamanda
Makatela na kamanda, ishikilia tu hapo.
wa askari wakamwendea Musa wakamwambia, watumishi wako tumewahesabu askari wote walio chini yetu na tumeona kwamba hakuna hata mmoja wao anayekosekana.
Akamwendea Musa.
Basi tumeleta vyombo vya dhahabu, vikuu, bangili, pete na muhuri, vipuli na shanga ambavyo kila mtu alipata.
Wachia pale. Soma Kiingereza tu, mwalimu Kiingereza chapter.
49 says, "Then the officers who were over thousands of the army, the captains of a thousands and the captains of a hundreds, came near to Moses. And they said to Moses, 'Your servants have taken account of the men of war who are under our command, and not a man of us is missing.'"
Wow. Wachia pale. Just point. Sema amen. Makomanda waliokuwa wamesimama maelfu ya maelfu. Sema amen. Amen. Walienda kwa Musa wakamwambia kwamba kwa neema ya Mungu, sema amen. Kwa rehema za Bwana, kwa kweli Mungu ametuhifadhi. Kwa kweli Mungu ametulinda. Tumepigana vita, tumepigana vita, tumeteka nyara, tumefanya.
Lakini kwa msaada wa Bwana hakuna aliyeuawa kwa vita. Sema amen. Hakuna aliyekufia kwa vita, hakuna aliyebaki, hakuna aliyepotea, kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa juu yetu. Na zaidi ya yote tumeleta vitu vingi kwa Bwana. Sema amen. Maombi yangu tunapokaribia kumaliza huu mwaka, neno la Mungu kwetu ni ya kwamba Bwana akulinde. Amen. Bwana akuweke na mamlaka na uwezo aliyokupatia Bwana akusaidie chochote kinachokuja chini ya mkono wako na uwezo wako, Mungu akilinde. Sema amen. Chochote ambacho Bwana ameweka kwa mkono wako, kwa uangalizi wako, kwa usimamizi wako, Bwana akulinde na Bwana akilinde, hata mmoja isipotee. Sema amen. Yesu siku moja akaambia wanafunzi wake kwamba alikuwa anasema wote ambao Bwana ameweka kwa mikono zangu hakupotea na hatapotea isipokuwa ule wa kupotea. Kwa hivyo Musa anazungumza hapa katika hii maandiko ya kwamba wanamwambia Musa kwamba kwa kweli Bwana ametusaidia. Sema amen. Hakuna aliyepotea, hakuna aliyeuawa, hakuna aliyeibiwa, hakuna aliyechanganyikiwa, lakini sote vile ulitutuma kwa safari ya vita, tena tumerudi tukiwa salama. Maisha ni vita. Paulo anasema kwamba vita nimepigana. Sema amen. Mimi kwa miaka zangu michache nimekutolea ushuhuda tu fupi tu, sijautolea yangu yote. Yaani siku nyingine tukipata nafasi tena nitakutolea ushuhuda ingine tena. Yaani ile Mungu amenitendea na vita ambavyo nimepigana navyo na vile Mungu amenisaidia. Sema amen. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba vile Paulo alivyokuwa akiambia Timotheo ya kwamba safari nimeimaliza, vita nimepigana vyema na imani nimeilinda. Sema amen. Mungu akuwezeshe tunapokaribia kumaliza huu mwaka, umalize kwa usalama wa Bwana. Mungu akupatie ushindi. Mungu akupatie kibali. Mungu akupatie neema, ili tunapoelekea kumaliza huu mwaka tumalize kwa ushindi, tumalize kwa furaha, tumalize kwa kibali, tumalize kwa utukufu wa Bwana. Sema amen. Huu mwaka unapoendelea kukaribia kumalizika, wacha Bwana awaachilie neema yake juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya familia yako. Bwana awaachilie neema, neema ya ulinzi iliyolinda Daudi. Maandiko inasema kwamba Daudi alipigana vita kutoka utoto wake mpaka kwa uzee wake. Daudi hakukufia kwa vita. Daudi alipigana mpaka akapigana na mtoto wake. Sema amen. Mtoto wake alimuwinda na mkuki, mtoto wake akamfuata. Mama mmoja akamuinulia kifuniko cha kisima, akakaa ndani, akafunika. Absalomu akapita na mkuki, anasema yuko wapi Daudi? Akasema amepita. Daudi akaepuka kwa mauti ya mtoto wake. Wacha Bwana akutetee, wacha Bwana akulinde kila kona unapotembea maishani mwako. Wacha neema ya Mungu ikulinde, wacha Bwana akuzingire katika maisha yako, katika familia yako, unaposafiri, unapotembea, chochote ufanyacho, wacha Bwana akutetee. Sema amen. Mungu alimwambia Daudi, umepigana vita, ai, pumzika, wacha kujenga, mtoto wako atajenga. Sema amen. Wapendwa, maisha ya Biblia, maisha ambayo tunaisoma kwa Biblia, saa zingine hatuoni, lakini saa zingine inakuja inakuwa reality kwetu. Mpaka unasema maneno ya Biblia imeandika, leo imenipata. Sema amen. Ilifanyika hivi kwa Biblia, ilikuwa ni ushuhuda kwa sisi ambao tumefikia misho ya dunia, ili tuelewe ya kwamba Mungu ni Mungu wa wakati. Mungu ni Mungu. Aliambia Ibrahimu, Mungu Musa, Yesu Kristo aliambia wale Mafarisayo, Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Sema amen. Aliwaambia Mungu ni Mungu, alikasema Mungu wa baba zetu, sema ndio Mungu ndio baba zetu ndio, lakini kwa sasa ni Mungu aliyo hai. Baba zetu wanaishi kwa imani. Sema amen. Kwa sababu walimshikilia Mungu. Anasema hata Abeli amekufa, lakini sadaka zake zinafanya nini? Zinanena mbele za Mungu. Sema amen. Hata kama alikufa, sadaka zake zinanena mbele za nani? Inasema ya kwamba makaburini ilifunguliwa wakati tetemeko, wakati Yesu alikuwa msalabani, wakati Yesu alikuwa anakufa, wakati Yesu alisema kwamba Bwana, nachukua roho yangu naiweka mikononi mwako, pasia hekalu ifanye nini? Ilipasuka, miamba ilipasuka, makaburi ilifunuliwa. Kwa kitabu cha Mathayo mlango wa 28 utaangalia maneno hayo, sema makaburi ilifunguka. Haleluya! Na watakatifu walitoka wakielekea Yerusalemu. Sema haleluya. Wapendwa, maombi yangu kwetu ya kwamba Bwana aishi milele. Bwana aliyekusaidia ukashinda vita, ukasaliwa, ukashinda vita, ukasoma, ukashinda vita kwa miaka umefika, Bwana azidi kukuwa pamoja nawe. Bwana azidi kukulinda. Bwana azidi kukusimamisha. Amekupitisha kwa mengi, mengi imekuja, mengi ilikuwako. Kutoka kabla kusaliwa kulikuwa na vita. Sema amen. Mwanadamu amesaliwa katika mashindano. Wakati kabla hujasaliwa kuna mashindano. Sema amen. Wale ambao ni madaktari wa biolojia wananiambia ni mashindano. Yaani ndio mtu asaliwe, kwanza ni vita, kwanza ni mbio, kwanza ni mashindano. Sema amen. Wa kwanza ndiye atafanya nini? Atakuwa binadamu na atasaliwa. Sema amen. Na hata imeandikwa kwa kitabu cha Mwanzo maneno ya mtu aitwaye Rebeka, mke wa Isaka, anasema hivi ya kwamba Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akaendelea akapata bibi. Alipopata ile bibi, maandiko yanasema namna gani? Akawa tasa, akawa hawezi kujifungua, hawezi kupata ujauzito. Isaka akaenda kwa Bwana akamwambia, Bwana, ukipenda saidia mke wangu apate mtoto. Sema amen. Aliposikia maneno hayo, Bwana akamjalia akapata ujauzito. Maandiko inasema kwamba wakati mama alipokuwa akikua katika kulea ile mimba, ulikuwa na vita katika tumbo lake. Sema amen. Vita vilianza, vita vikaendelea. Mama akaenda mbele za Bwana akamwambia, Bwana, ni nini ambaye inafanyika Bwana? Akamwambia, una mataifa ngapi? Mawili. Walikuwa wanapigana. Kusaliwa pia, maandiko yanasema gani? Aliposaliwa mmoja alishika mwingine nini? Kisikino. Asema hautoki, mimi ndio nitatangulia. Mimi ndio. Vita, vita, vita. Waliposaliwa mmoja ameshika mwingine wapi? Vita iliendelea. Walipokuwa wakikua maisha kawaida, mmoja akaenda jangwani, mmoja akabaki kwa boma. Sema amen. Akaenda kuwinda, mwingine akabaki na mama yake. Esau alienda kuwinda, Yakobo akabaki na mama kumsaidia wapi? Kazi nyumbani. Sema amen. Esau alipokuja na njaa, anasikia njaa, vita, mashindano, akamwambia Esau, nataka unipatie uzao wa kwanza. Akamwambia, usiponipatia sikupatii mbegu, sikupatii chakula, sikupatii chakula. Leo hauna nyama, utakula ndengu. Lazima ukubali, uniambie kwamba wewe ndio mzaliwa wa kwanza, mimi ni mdogo wako, mimi ni mkubwa wako. Sasa itakuwaje? Tulizaliwa hivyo kweli? Sema kwa kinywa chako. Maandiko yanasema wakaenda. Walipokuwa wakati wa uzee, sema amen, miaka ikaribia kuishia, Isaka akawa kipofu, akasema siku zangu za ukubwa zimefika, sasa nataka Bwana anisaidie. Amen. Nibariki watoto wangu. Nitabariki nani? Esau, mtoto wa kwanza. Sema amen. Mama akasikia, vita vikaendelea, mashindano yanaendelea. Ilipofika tu wakati hapo, mama ikatendeka, naye chukua baraka Yakobo. Vita si vita. Esau akasema, siku ambayo baba yangu atakufa, nitakapozika baba yangu itamuua nani? Yakobo. Sema amen. Bado Yakobo akatoka kaenda wapi? Baada kukata kesi, kufanya mambo kuwa rahisi, alipokuwa akirudi akatengeneza majeshi. Amen. Akasema Esau ni ndugu yangu na ni mkali na ni muwindaji na ni mtu wa vita na ni mtu wa hasira. Akapanga majeshi, akapeleka majeshi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Na Esau aliposikia Yakobo anakuja, Esau akaenda mlimani, akaenda kwa watu wanaitwa watu wa vita, akachukua watu 400 akawapanga waende Angamiza nani? Yakobo. Basi Roho Mungu akashika Yakobo. Yakobo akabaki kwa maombi akimlilia Bwana. Sema amen. Naenda kwa ndugu yangu ataniua Bwana, nisaidie, anikubali. Akalilia Bwana, akalilia Bwana, Bwana akambakisha. Sema utakuwa nani? Israeli. Sema amen. Utakuwa nani? Israeli. Na pale sasa Esau amepanga majeshi. Sasa walipokuwa wakikuja wakaanza kufika, akasema ameshika mapanga, nyinyi ni nani? Sisi watumishi wa watumwa wako, tunaleta sadaka hii na hizi baraka tupatie baba yetu Esau. Nani amewatuma? Yakobo. Mimi nataka Yakobo, nyinyi tokeni. Anaenda tena anakuja jeshi lingine, tumesema kupatie zawadi. Mimi sitaki zawadi. Kichwa cha nani? Cha Yakobo. Ikafika mpaka alikuwa Yakobo, hakumwona Yakobo, alimwona nani? Israeli. Akamwambia, ndugu yangu Israeli, wewe Yakobo hakuna. Akataka Yakobo yuko wapi? Israeli. Wapendwa, vita iko, lakini ushindi ni wetu. Ushindi ni wetu. Ushindi ni wetu. Nasema ushindi ni wetu. Wapendwa, ushindi ni wetu. Hata kama hali itaonekana inawaka moto, ushindi ni wetu. Hata kama hali inaonekana haiwezekani, ushindi ni wetu. Tusimame kwa miguu zetu mbele za Bwana. Inua sauti yako, nataka utangaze kwamba wewe ni mshindi. Tangaza wewe ni mshindi. Wewe sio kushindwa. Wewe ni mshindi katika jamii, katika familia, katika ukoo, katika kijiji, katika kazi. Popote uendapo wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Tangaza wewe ni mshindi. Ripa kanda, ripa laba baba ukanta, laba libozita labozai, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tangaza, tangaza, sema jambo. Tangaza ni mshindi kwa nyumba yako, kwa familia yako, kwa watoto wenu, kwa ndugu zako, kwa dada zako, kwa boma lenu, kwa kazi, kwa biashara, kwa huduma, kwa maombezi, kwa kila jambo. Wewe ni mshindi. Utashinda, bila shaka utashinda. Adui hana uwezo kwa maisha yako, adui hata kumaliza kwa maisha yako. Utashinda, utasimama, utapiga vita, utaenda mbele. Rakalababoshandalababosai, katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunasimama kwa neno lako Mfalme, tunaomba neema na kibali mbele zako Mwokozi. Tunatangaza Bwana siku ya leo, Mfalme amani, watu wako Bwana watashinda, watu wako Bwana watapenya, watapenya kila nyanja ya maisha katika jina la Yesu Kristo Bwana.